E bwana, kitu ambacho nakiona kwenye mchezo huu wa Simba, kocha inabidi azungumze na Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna nafasi ambazo zinatokea, inabidi aweze kuachia mpira, lakini amekuwa akiung'ang'ania kwa muda mrefu akiwa analazimisha kuweza kuforce angalau aweze kufunga, jambo ambalo huenda likaja kuikosi Simba kwenye mechi za baadaye. Yani kocha inabidi azungumze na Elie Mpanzu, amwambie kijana, bwana, tulizana, fanya namna usijali, mimi nitakuwa nakupa nafasi na utacheza na utaonyesha kile ambacho kinatakiwa kuonyeshwa uwanjani. Sio lazima ufunge wewe, ili hali tu timu inaweza kupata matokeo, basi achia na washikaji zako waweze kufunga. Kuna wakati ambao mchezaji inabidi ujue tu kwamba ni kipindi kigumu ambacho unakipitia na sio lazima uweze kulazimisha baadhi ya vitu viweze kutokea, ili hali unajua kabisa mpira kuna namna mambo kama haya yanatokea. Yani kile ambacho anakifanya Anicet Oura ni kitu ambacho wengi walikuwa wanategemea aweze kukifanya Elie Mpanzu Kibisawala, lakini ndio hivyo matokeo, lakini pia wakati ni wakati wa Oura. Basi Mpanzu usijali na usijisikie vibaya kuweza kuona matokeo kama haya. Yani inabidi ndugu yangu uachie mpira na watu waweze kufunga nafasi kama hizi ambazo zinatokea kwa wakati huo. Doze doze Mpanzu, yani usijali kile ambacho kinaendelea. Kama timu tupo nyuma yako, tunakupush na tutahakikisha pressure ambayo inajitokeza nje haiwezi kukuathiri, lakini pia sisi kama timu tutaendelea kusimama na wewe kwenye nyakati ngumu ambazo unazipitia. Yaani ndio kitu ambacho kocha inabidi aweze kukifanya. Hizi pressure za kusikiliza mambo ya nje kwamba una mapenzi na Yanga, sijui mambo 90% ya moyo wako uko Yanga, lakini kiwiliwili kiko Simba, achana nayo, ni propaganda tu ambazo zipo kwa waandishi na ni maoni tu ya kila mmoja ambaye anakutazama. Usiforce kila mmoja ambaye anakutazama uwanjani aweze kukuzungumzia vizuri. Yani wewe fanya.